Mkuu wa idara ya elimu ya Kikristo AICT Mchungaji Daudi Malila amepata nafasi ya kutembelea kambi mbalimbali za watoto, na hivi leo yupo katika kambi ya watoto hapa AIC Jobaj, maeneo ya Karatu, mkoa wa Arusha, jimbo ambalo linamilikiwa na kuhudumiwa na Mchungaji Emmanuel Shirikale ambaye pia ni mkuu wa idara ya Injili na Mission AICT. Yako mengi ameongea mkuu wa idara ya elimu ya Kikristo, lakini pia wageni mbalimbali ambao ni walimu kutoka nchini Marekani na viongozi wa eneo hili na walimu kutoka katika pastoreti ya Balai na pastoreti ya Ziwa AIC wamesema mambo mazuri ya kuweza kuwafundisha watoto. Karibu sana na uweze kuwasikiliza.
Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wa MCC. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Daudi Malila, mkuu wa idara ya elimu ya Kikristo ya AICT. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kambi za mwaka huu 2025 na maada yetu ambayo ilikuwa inatuongoza au inayoendelea kutuongoza ni kulijua kanisa katika misingi ya kibiblia. Na hasa tumejifunza juu ya kanisa ni nini, tumeona juu ya umoja wa kanisa, tumeona juu ya mamlaka ya kanisa, tumeona pia kanisa linaamini nini, lakini tumeona namna gani kanisa liishi hasa katika utakatifu na usafi wake. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kambi zote ambazo zimefanyika mahali mahali katika dayosisi zetu 7 za Afrika Inland Church Tanzania, ikiwemo dayosisi ya Pwani, dayosisi ya Kati, Mwanza, Geita, Shinyanga pamoja na Mara na Ukerewe. Hakika ni mambo mazuri ambayo watoto wetu wamejifunza, na nimefanikiwa kutembelea baadhi ya kambi, na mahali hapa niko katika kijiji kimoja kinaitwa Jobaji, maeneo ya huku Arusha Karatu, katika dayosisi yetu ya Kati. Hakika nimeshuhudia mambo mazuri ambayo watoto wetu wanajifunza, na tunaona namna ambavyo wanajifahamu wao kama kanisa, na tunamshukuru Mungu kwa sababu hakika masomo haya yamewasaidia watoto wetu kujitambua, lakini kujua umoja wa kanisa, na hata watakapokuwa, maana yake watajenga umoja na watajua kanisa linatakiwa liishi katika umoja. Lakini pia tunamshukuru wanajua mamlaka, ikiwemo kulitangaza neno la Mungu na kulieneza kwa mataifa na watu wengine wamjue Yesu Kristo. Na niwashukuru kamati nzima iliyohusika katika kutunga masomo haya, lakini walimu wote waliohusika. Hakika Mungu aendelee kukumbuka sana sadaka ambayo umeitoa kwa ajili ya kurithisha imani kwa watoto hawa, na Mungu aendelee kuwabariki sana.
My name is Rosie, and I found out about the Poema Project through my friend Tyler Rodkey. So they didn't have a spot for me in the beginning to go on the trip, but somehow God found a way for me to, he opened up a door for me to be able to go. I do have 5 children of my own, from 14 all the way down to a newborn. So it was a little bit difficult to find someone to keep them for the 14 days. But as I said before, when something is meant to happen, God will open the doors. So it was a little bit difficult to leave behind my children, but I'm happy to be like an auntie or like a mother to the children here. I think it's important to not only care about your own family or your own community or your own city where you're from, but to have a global impact, to care about people that you've never met before, to care about their issues, to care about their problems, to care about their education, and most importantly, to share God's love. I'm not sure where I would be without God's message, without knowing that He died for me. So many years ago, someone decided to translate the scriptures from Hebrew into English, from Greek into English, so that I could be able to read and understand it. And I think it's important for everyone to have access.
Every nation, every tongue, every dialect should be able to have God's word. So that's why I'm excited to be here, and I'm excited to learn Swahili. I've been practicing. I think you to say I'm excited to speak Swahili is Mimi Furange Kuongea Kiswahili. So I'm practicing. The children are patient with me as we're teaching the lessons. So far, what we have been teaching them is about the difference between God's tabernacle, the temple, and how from then, where it was difficult to have access to God, and how only a certain priest could have access to God. But now, after Jesus Christ had died for us, we have that access. He is inside of us, if you believe. So it was just fun translating that to them. And so I'm working with 3-year-olds, 4-year-olds, and 5-year-olds. And as I'm teaching them, I'm learning and I'm growing and I'm being blessed through them. So they're a blessing to me. So we're learning about that. We're learning about the fruits of the Spirit. And there's so much more that's going to happen throughout the rest of the week. And I'm excited. And I hope to come back and more in the future. For anyone who did support, thank you so much. A little goes a long way. A lot goes a long way. And thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu linaitwa Esther na ni mama mchungaji Shirikale. Tuko hapa Jobaji kwenye kempu ya 2025. Katika kempu hii tumeunganisha pastoreti mbili, pastoreti ya Barai na pastoreti ya Eyasi. Tuko na watoto wengi zaidi ya 300. Siku ya leo ni siku ya kuhitimisha kempu yetu. Kwa kweli watoto wamejifunza mengi sana, wamejifunza habari ya msingi wa kanisa, wamejifunza habari ya umoja. Kwa kweli wamejifunza mambo mazuri sana na watoto wamefurahia sana kempu hii. Na tuna imani kabisa kwamba wanapoenda manyumbani wameshajifunza mambo mengi, wamejifunza habari ya Yesu. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba watoto wetu wataendelea kukaa katika Yesu, na tuna imani kwamba tutakuwa na kempu nyingine mwakani, kempu nyingine nzuri kama hii.
Hi, my name's Emmanuel. I am from Philadelphia, Pennsylvania, in the United States, and I'm a firefighter full-time, and I do a little bit of youth ministry at my church. And I was invited by Tyler, who's come here before, to Camp Jobaj, and he asked me if I would like to go to Africa and help out with a camp. And he told me a little bit about what was happening here, the serving of the kids, and just helping him to grasp the gospel and to believe and to hear the good news. Traveling here was a lot of beautiful things I saw in the plane all the way down to landing. Tanzania is a beautiful country. I was able to meet up with the pastor and the leaders and to hear about what happened or what's going on here some more. Coming into the camp, I saw all the buildings being built, all the progress that's happening. It's great to see just the future and the vision of what's going to be and what is now. I think it's a great thing for children to be able to be around. Getting ready for the camp, there was a lot of praying and a lot of personal reading on my own part, and reading through the Gospels from Matthew all the way to John, or to Luke, and just being able to share bits of pieces about my life and just struggles or challenges that just happen in life, and be able to show how Jesus comes and saves us and shows us how to live, how to treat other people, and how to have a relationship with him. And it's such a good thing. I'm happy to be able to share that with the kids and to be able to share that love that Jesus showed me. So I'm excited for more and what's coming in the future. And I actually can't wait to come back. I believe I want to come back. And
Hi, I'm Yanni Simon. I'm here with the Poema Project.
and sharing about my experience working at the camp here today. I'm having a great time. This has been a really awesome experience for me to get to work with the kids here and get to see how excited they are to learn about Jesus and to learn English and learn the Bible. It's been very cool.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwalimu Masinda Mdani, ni mwalimu wa kempu 2025 mwaka huu. Katika kauli mbiu yetu ya mwaka huu, tuijue kanisa katika misingi ya kibibilia. Katika mwaka huu tumejifunza mambo mengi sana. Kuna masomo matano, pia tuna somo maalum linahusu uchumi na kanisa. Katika uchumi tumejifunza vitu vingi sana, na katika masomo pia tumejifunza vitu vingi sana. Darasani tumetumia michezo, michoro, maswali. Kupitia mbinu hiyo tuliyotumia darasani, tunaamini watoto wameelewa, wamefurahia, na tunaamini kuwa huko manyumbani, kanisani watakuwa mifano bora kwa kuhusu somo la mwaka huu. Yesu asifiwe, mbarikiwe sana.
Hi, my name is Maya, and I found out about the Poema Project from my friend Tyler. I've known Tyler since I was about 12 years old, and we've always kept in touch. And he was telling me how he's going to Tanzania with his family. And I have always wanted to do a missions trip and help kids. I love working with kids. So I said, oh, I want to come too. So I signed up and started saving up money and told my friends and my family about the trip, and really just wanted to experience something different and get involved. I'm from the U.S., so we're so used to just having everything that we need and just everything in abundance, and sometimes that's not always a good thing. Sometimes it's good to go somewhere and see life in a different perspective and see what God can do. And through our lessons with the kids, we got to talk about Jesus and express our love for Jesus. And it's been really amazing to see how connected and excited the kids are about Jesus and learning about Jesus. And we're really just here for encouragement and to love the kids and to help in any way that we can. And so far, it's been really great. I love seeing the kids learn their songs and memorize their Bible verses, and they're all so loving, and everyone has been so great to us. So I'm just really happy to be a part of the Poema Project.
Hello, my name is Adelaide. I'm having an amazing time here. The kids have been so nice. They've been teaching me Swahili, and I have really enjoyed hearing them read scripture and sing praise to God and learn and play, and it's been very fun, and I'm very happy to be here. So far, we have been teaching the kids about the church and how the church is meant to be unified. On the first day, we started by playing a game of catch, which was very fun, and they were very excited. My goal for this trip is just that it would help bring the kids closer to God, but it has surprised me so much how much they already know and how well they memorize scripture and how much they know the Lord.